Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari ya asubuhi, mpenzi mtazamaji, nina shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na leo tumeweza kuonana tena. Kipewa nafasi ya kuiona siku kama hivi, tunakumbuka kuna watu ambao wanaweka mipango, wanatamani kuiona siku kama ya leo. Sio kwamba ni wakosefu, lakini basi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hawajaweza kuifikia siku ya leo. Sisi ambao tunapewa nafasi ya kufika siku kama hii na kuamka, hata kama kuna changamoto, hata kama kuna hali ya afya au kuna vitu hujavipata, lakini kama Mungu amekupa uzima, ni mtaji mmoja mkubwa ambao amekupa wa kuanzia. Baada ya kuamka ukiwa mzima, sasa ndo utajua sasa naanzia wapi kwenye hili. Kwa ninamshukuru Mungu kwa ajili yangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye ametupa nafasi na uzima wa kuiona siku ya leo. Nikukaribishe tena, tusikilizane tena, tushauriane tena, tuonyane tena, tubarikiane, tubadilishane mawili matatu kupitia kipindi chetu hiki cha Command Your Day, Amuru Siku Yako. Ni kipindi ambacho nakipenda sana kwa sababu tunapozungumzia kuiamuru siku asubuhi asubuhi kama hivi, tunazungumzia kuiandaa akili yako kwa ajili ya kwenda kukabiliana na mambo ambayo yako mbele yako. Unajua akili ikiwa sawa sawa na mambo mengine utendaji kazi unakuwa sawa sawa. Mimi nafanya kazi kwenye eneo hili la saikolojia, ninafahamu kuna vitu ambavyo vikiwa haviko sawa kwenye akili unaweza kukuta vimeathiri utendaji wako. Kwa hiyo tunapolisha akili tunaitengeneza kwa namna ambayo itakusaidia kwenye utendaji kazi wa vitu vingine. Wanasaikolojia wanasema kwamba the way the mind is, it is how the feeling is, how emotion is, and the way the behavior or act is. Vile ambavyo akili ipo ndivyo ambavyo hisia zitakuwa, ndivyo ambavyo tabia zako zitakuwa. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana. Ninaitwa Jacob Kilimba, ni mtaalamu wa saikolojia. Tutakuwa pamoja kwenye kipindi hiki cha Command Your Day kwa ajili ya kupata mambo mawili matatu asubuhi ya leo ya kutusaidia kuongeza maarifa. Sasa leo nina kitu nimekuandalia kingine hapa kinaitwa Linda Moyo Wako. Namna ya kulinda moyo. Na hapa ni kutafakarisha. Imewahi kukutokea au umewahi kusikia mahali labda kuna mtu kwa kipindi fulani labda mlikuwa marafiki au mlikuwa tu watu mnaofahamiana, mnasalimiana kwa mbali, ni mtu ambaye mnajuana, mnasaidiana vitu fulani fulani kwa mbali, lakini baada ya kuona mnaendelea mnaendelea, ukaona labda ni mtu sahihi ambaye unaweza kuwa naye kwenye maisha yako. Anaweza kawa rafiki yako, anaweza kawa ndugu, anaweza kawa partner wa kibiashara. Ukamkaribisha, ukamleta karibu, mkawa karibu. Ile mmeanza tu kuwa karibu, ukaanza kuona madhara yanatokea, ukaanza kuona vitu vibaya vinatokea. Ule ukaribu wenu ukasababisha hata yale ambayo mlikuwa mnayafanya ukajikuta yanaharibika. Sasa umewahi kutana na kitu hicho au umewahi kukiona kwa mtu yoyote kinatokea? Sasa hiki ndicho ambacho nataka nikwambie hapa, kwamba kuna watu kadiri wanavyozidi kuwa mbali na wewe wanazidi kuwa wazuri na wenye faida, na huwa tunasema wanakuwa kama dawa kwako. Lakini watu wale wale kadiri wanavyoendelea kuwa karibu kwako na kukusogelea, wanabadilika, wanakuwa ni sumu na hawafai na watu ambao ni uharibifu kwenye maisha yako. Ni mtu yule yule. Kuna watu tu ambao wakiwa mbali watakuwa ni watu wazuri sana kwako, ni watu wanaokufaa sana, lakini wakiwa karibu ni watu ambao hawafai kwenye maisha yako. Sasa hii imekaaje? Hii inatokeaje? Inakuwaje mtu mmoja yule yule akiwa mbali anakuwa mzuri, akiwa karibu anakuwa mbaya? Tatizo sio mtu. Tatizo ni kinachotakiwa kuwakutanisha ninyi ni nini? Kinachotakiwa kuwaweka karibu nyie ni nini?
Sio kila mtu ambaye Mungu anamweka kwenye maisha yako anatakiwa kuwa karibu kwenye maisha yako. Lazima ujifunze hiki kitu kwenye maisha kwamba kama unaweza kujifunza mfano mzuri kwa Yesu. Kuna watu ambao walikuwa wanafunzi wake anakaa nao kwenye makutano. Kuna watu ambao katikati ya yale makutano akachagua watu 12. Katikati ya wale 12 akachagua wengine watatu ambao kuna mahali wengine wote hawawezi kwenda, anaenda na wale watatu tu. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze sasa kitu hiki kwamba tunapozungumzia kulinda moyo, Biblia inazungumza kama moyo kama ni sehemu ya chemichemi za uzima. Tunapozungumzia chemichemi za uzima, tunazungumzia mambo yote mema yanatakiwa yazaliwe kutoka kwenye moyo. Hali ya moyo ilivyo inaweza kuonyesha matokeo ya kile unachokifanya. Kwa hiyo sasa, kuna watu wamejikuta kwenye maumivu makubwa sana, wamejikuta kwenye majuto, wamejikuta kwenye hasara kubwa kwa sababu kuna watu ambao hawakutakiwa kuvuka mpaka fulani kwenye maisha yao na wao wakaruhusu wakavuka. Sio kila mtu unaruhusu avuke kwenye mpaka, hasa tunachozungumzia kitu kinaitwa moyo. Maandiko yanasema tupendane, lakini kwenye upendo Mungu anazungumzia kitu kizuri sana. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote. Lakini anaposema mpende jirani yako, anazungumzia nafsi, anazungumzia akili. Tumia akili unapompenda mtu, unapomkaribisha mtu kwenye maisha. Hapo hatuendi na roho yako na moyo wako wote. Hiyo ni nafasi ya Mungu. Tunapomzungumzia mtu tunatofautiana, watu wana background tofauti tofauti. Kuna mtu unauona uzuri wake kwa sababu uko mbali. Hujawahi kutana na kitu ambacho ukikiona kwa mbali hivi unaona kinavutia, ni kizuri, lakini ukikaribia pale hakikufai wewe. Mtu anaweza akawa mzuri lakini sio kwa ajili yako. Uzuri wake ni kwa ajili ya watu wengine. Umewahi kukutana na wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Nilikuwa nafuatilia hicho kitu, huo msemo una maana gani? Wakasema kwamba kuna fimbo ambazo kazi yake ni za mbali, unaweza kupambana labda na kitu kama mbwa, kitu fulani ambacho kiko mbali kule unapambana nacho kule, lakini nyoka ili umpate vizuri inabidi utumie fimbo ambayo ni fupi, ambayo itampiga hapo, itakuwa na nguvu ya kumpiga na kumuumiza, kumjeruhi. Sasa hata watu kwenye kanuni za maisha wanasema hivyo kwamba kuna watu ukiwaangalia wakiwa karibu yako wanafaa, lakini kuna watu wengine hawatakiwi kukaribia. Yaani kuna mtu hatakiwi kujua hata unakaa wapi. Kuna mtu hatakiwi kabisa kuingia, sio kwamba ni mbaya, kwa kazi ambayo ilimleta kwako wewe, sio kuvuka mpaka ule, kwa sababu kwa namna alivyo akivuka huo mpaka atakuwa ni madhara makubwa kwako. Kuna watu, kuna vitu wakivijua kuhusu wewe, ndio maana kuna watu unawaambia vitu fulani fulani, unawaambia hivi na hivi, lakini kuna vitu vya kimaisha ambavyo vinabaki vya kwako wewe kama wewe, sio kila mtu akumwambia. Sababu kwake chenyewe ni shida, hawezi kukaa nacho kwa namna alivyo, hawezi kubebana nacho, itabidi na yeye amwambie mtu mwingine. Sasa utakuwa unalaumu tu, story yangu umeambia watu, kwa sababu umeenda kuipeleka kwa mtu ambaye hakutakiwa kuijua. Kuna mipaka kazini unatakiwa itengeneze kati yako na wafanyakazi wenzako, kati yako na bosi wako. Na watu wanavuka tu mipaka, yaani bosi wake kwa sababu anaishi naye pale, basi urafiki na nini. Kuna vitu vingine unatakiwa utengeneze mipaka, kwa sababu kuna mipaka usipoiweka, kuna vitu vikiingia hutaweza kuvitoa, hutaweza kushughulika navyo. Kwa hiyo jifunze kulinda moyo wako, jifunze kulinda amani yako. Ni vitu gani unaruhusu viingie moyoni? Au tunaposema moyoni, labda unaweza usielewe vizuri. Tunapozungumzia kuruhusu vitu visiingie moyoni, tunazungumzia akili yako inapokea vitu gani na inaenda kuvihifadhi. Ni vitu vya aina gani ambavyo inavipokea? Akili yako inachukua vitu vya aina gani? Vitu gani ambavyo umevifungulia mlango? Kuna vitu vingi kwenye maisha vinatokea. Inaweza ikawa ni maumivu, inaweza ikawa ni vitu ambavyo watu wengine wamefanya, inaweza ikawa ni vitu ambavyo viliwahi kukutokea wewe kwenye maisha. Lakini kuna vitu unatakiwa kwa jinsi vilivyo havitakiwi kabisa kuingia moyoni mwako. Havitakiwi kabisa kuruhusiwa kuchukua nafasi kwenye akili yako, kwa sababu vikiingia vitageuka na kuwa sumu. Kwa hiyo tunapojifunza kanuni hii ya kulinda moyo, Hatujifunzi kwamba ni mtu ambaye unakataa watu sijui nini nini. Tunajifunza kuwa na mipaka kwenye maisha, mpaka kwenye ufahamu. Unapima hata we mwenyewe. Kuna nafasi mtu, si hatuongelei tu hivi kimwili kwamba kukaribiana kwamba yupo karibu, hata kwenye akili, kwenye moyo kuna nafasi ambayo unampa mtu, unajaribu kama kuipima, unampa mtu nafasi kwenye moyo, unaangalia kwenye nafasi ile anaifanyaje, kwenye nafasi ile anaitumiaje. Ukigundua kuna dalili za yeye kuitumia ile nafasi vibaya kwa ajili ya kukuumiza, haraka sana unashtuka na kumuondoa kwenye ile nafasi. Anabaki tu kama mtu mnayefahamiana. Kwa sababu anasema hivi kwamba mtu unayeambatana naye, mtu unayekuwa naye karibu, anasema show me your friends, I'll tell you who you are. Watu ambao unaruhusu, kuna mpaka ukiruhusu mtu akiingia lazima atakubadilisha, hata kama uwe na ugumu kiasi gani. Yaani kuna mpaka tu ukiruhusu apite atakubadilisha. Ulikuwa na tabia zako, ulikuwa na mambo yako, taratibu unaanza kubadilisha, unakuta umepotea. Kuna urafiki uliruhusu kaingia ndani ya moyo wako, umekupoteza. Kuna mtu hujamjua vizuri, umeshamweka moyo. Hata kama mpo kwenye mahusiano, wanaambiwa hili kwamba pima kabla hujamuingiza mtu moyoni kwenye hayo mahusiano. Je, anafaa kukaa huko moyoni? Kwenye moyo wako. Anaweza kaa anafaa kukaa kwenye moyo wa mtu mwingine, lakini kwenye moyo wako anafaa? Kwenye moyo wako hawezi kuwa sumu. Kwenye moyo wako hawezi kuwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo jifunze kulinda moyo wako. Jifunze kuweka tahadhari. Jifunze sio kuogopa. Tunazungumzia weka tahadhari, weka mipaka. Vitu gani, watu gani, matukio gani unaruhusu yaingie ndani ya moyo wako. Kuna maneno gani ukiyasikia unaruhusu? Kuna maneno ukisikia unabidi uyapangue yakiwa huko huko nje, kwa sababu yakiingia ndani yanaua hali yako ya kujiamini. Ndio maana watu wanashauriwa sana usipende kukaa maeneo wanaongea vitu negative negative, yani vitu vya hasi hasi, stori za watu hao, kwa sababu ukiruhusu zikiingia ndani huko kwenye moyo, wanasema moyo ni chemchemi ya uzima. Maana yake moyo ndio unaozalisha wewe ufanye nini. Kuna story ukikaa ukijichanganya ukisikiliza sikiliza, ule ujasiri uliokuwa nao hutokuja kuwa nao tena. Mwanzo wewe unakumbuka hivi imewahi kutokea, kuna kipindi labda una ujasiri wako unasema mimi nitafanya biashara, mimi nitafanya kitu fulani, ukajichanganya kwenye story ya watu ambao yani wao hawaamini katika biashara. Kila mtu aliyefanikiwa kwenye biashara wanaamini kuna kitu kibaya amefanya, kuna kitu ambacho hakifai amefanya. Kwa hiyo unajikuta wao stori zao hawaamini katika kufanikiwa ukianzia chini. Sasa ukiwasikiliza sana ukaruhusu yale maneno yao yakaingia huku ndani, yanaweza yakaua ule ujasiri uliokuwa nao. Sababu kuna biashara zingine itabidi ili ufanye lazima utake risk. Weka mtaji wako pale. Na watu wengine unakosa ule ujasiri kwa sababu kuna maneno umeruhusu. Kwa unapozungumzia kuruhusu vitu, lazima uangalie watu wanaokuzunguka wanakuambia vitu gani, hauwezi, haufai. Kuna watu ukishajua kama hawa kazi yao ni kuambia siwezi, siwezi, sifai, sifai, unafunga, unaweka mpaka, unasikia lakini hauwasikilizi. Maana yake hauchukui kile wanachokizungumza. Linda moyo wako, linda sana moyo wako, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Huko ndiko kutakufanya uwe jinsi ambavyo unataka. Asubuhi ya leo ninakukumbusha, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Asante sana kwa kunisikiliza. Naamini hiki kitu ambacho umepata utaenda kumwambia na mtu mwingine namna ambavyo umejifunza na kitu ambacho umepata kikusaidie wewe, lakini kiwasaidie watu wengine pia. Uwe na siku njema, Mungu akubariki sana. Kumbuka kulinda moyo wako.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.